Ndugu zangu wananchi, kabla ya kupata muungano wa Tanzania, nchi zetu mbili hizi za Tanganyika na Zanzibar zilikuwa zinatawaliwa na makoloni ya aina mbili. Tanganyika walikuwa wanatawaliwa na ukoloni wa Uingereza na Zanzibar walikuwa wanatawaliwa na ukoloni wa kisultani wakisaidiwa na Mwingereza. Koloni hizo zilikuwa zina wanyanyasa wa Afrika wa Tanganyika na wa Afrika wa Zanzibar kwa miaka mingi sana, kiasi ambacho Zanzibar kulikuwa na fani ya utumwa, soko la utumwa lililoasisiwa na Waarabu, na Tanganyika kulikuwa na utawala wa Kiingereza na hata Mjerumani aliingia. Madhila yale waliowakipata wa Afrika, wakaamua kuunda vyama vya ukombozi. Tanganyika wakaunda chama cha TANU kwamba kiwe chama cha kutafuta dola ya Watanganyika, na Zanzibar kikaundwa chama cha Afro Shirazi Party, kwa maana kwamba wapambane na kutafuta dola ya Wazanzibari. Kazi hiyo ilifanywa kwa pande zote mbili. Tanganyika walitafuta ukombozi, kumuondoa Mwingereza na wapate uhuru wa kujitawala, na Zanzibar walijitahidi kupigana na usultani ili waondoke sultani wa Afrika wa Zanzibar waunde dola ya Zanzibar. Kwa bahati, mnamo mwaka 61 Watanganyika wakafanikiwa na kupata uhuru. Wakaendelea na fani yao ya uhuru, wakasherehekea uhuru, wakaanza kujiendeleza kama sasa Tanganyika ni nchi huru. Ikabaki Zanzibar. Na Zanzibari nayo wakafanya juhudi kubwa sana ili kujinasua na utawala wa kidhalimu wa kisultani na Mwingereza. Hata hivyo, kwa upande wa Zanzibar ilikuwa ni ngumu sana kupata uhuru mapema kama walivyopata wenzao wa Tanganyika. Lakini baadaye ikabidi chama cha Afro Shirazi kikajitahidi kuwa na uzalendo, kuwa kiwe chama cha ukombozi kweli. Hata hivyo haikuwezekana kwanza kupata uhuru kirahisi. Kukaundwa na vyama vingine viwili vikubwa, chama cha ZNP na ZPPP. Vyama hivi vitatu vikashindanishwa kwamba chama kitakachopata ushindi ndicho kiunde serikali, kipate dola. Chama cha Afro Shirazi Party kilishinda mara zote tatu, lakini hawakupewa uhuru wa kuunda dola, wakawa wanafirigishwa firigishwa. Ndio hapo ikaonekana kwamba sasa iko haja ifanyike mapinduzi. Na kwa maana hiyo mwaka 1964 Januari kukafanyika mapinduzi. Yalipofanyika mapinduzi, Zanzibar nayo ikawa tayari iko huru. Sasa kwa vile Tanganyika ilikuwa ishapata uhuru na Zanzibar ishapata uhuru, na kabla ya hapo Mwalimu Julius Nyerere na marehemu Sheikh Abeid Amani Karume walikuwa wana uwiano, wanawasiliana namna ya kujikomboa katika nchi zao. Hapo Mwalimu Nyerere alimshauri Sheikh Karume kwamba mimi tayari nilishajikomboa na wewe tayari kushajikomboa, lakini ninavyoifahamu mimi huko Zanzibar na matatizo niliyoyaona yanajitokeza, ni bora tuunganishe nchi zetu ili nchi zetu ziwe imara, adui asipate kupenya. Mzee Karume alimjibu sawa, wacha nikae na wenzangu tushauriane, jibu utalipata.
Na wewe Nyerere kaa na wenzako ili tupate jibu la mapema. Kwa hiyo Mwalimu Nyerere akakaa na wenzake, viongozi wenzake kule bara, na Mzee Karume akakaa na viongozi wenzake huku Zanzibar. Wakakubaliana kwamba tuko tayari tuunganishe nchi yetu Tanganyika na Zanzibar iwe Tanzania. Kwa maana hiyo, mnamo tarehe 22 tayari viongozi wakakaa wakakutana pale Unguja na kutiliana saini mkataba wa muungano. Na tarehe 27, 26 wakakaa bunge, wakakaa Dar es Salaam ukumbi wa Karimjee, wakatia saini na wakimkataba, na hapo tena muungano ukawa umezaliwa. Kwa maana hiyo, muungano wa Tanzania umezaliwa kutokana na madhila waliowakipata wa Afrika, wakatafuta uhuru wao wakaupata kwa tabu, na sasa tuko katika hali ya muungano. Muungano umeleta faida nyingi sana, na sasa hivi tunatumia matunda ya muungano. Kwa kweli historia hii ni kubwa sana. Kwa maana hiyo,